Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita wazee wa kupapasa ama Barcelona ya Bongo, ambapo kwa upande mwingine kikosi hiki kitakuwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku kikicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote kwa sasa zinafanya vizuri sana, huku katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu. Katika nafasi hiyo ya tatu Simba Sports Club wamecheza michezo 11. Katika michezo hiyo 11 ambayo Simba amecheza, ameshinda michezo 8, ameshinda michezo 7, amesare michezo mitatu, huku Simba akipoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Simba amefunga mabao 20 huku yeye akiruhusu mabao 5. Ndio timu ambayo haijaruhusu magoli mengi katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba goal difference ni mabao 15, wana alama 24 zinazowafanya Simba kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Barcelona ya Bongo ama Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita wazee wa kupapasa, basi wako nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 12. Ruvu Shooting wameshinda michezo mitatu tu huku wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo 7. Ruvu Shooting amefunga mabao 9 na kuruhusu mabao 13, kwa maana kwamba anadaiwa magoli 4, na kwa upande mwingine ana alama 11 zinazomfanya kukamata nafasi ya 13 Ruvu Shooting. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Ruvu Shooting? Na kama Ruvu Shooting itashinda, hebu nenda ka comment hapo chini. Kama Simba wataibuka na ushindi, hebu comment siku ya leo. Tunataka tuwajue mashabiki kindaki ndaki wa klabu ya soka ya Simba. Kuelekea katika mchezo huu head to head, yani Ruvu Shooting pamoja na Simba zimekutana mara 12 katika misimu tofauti tofauti. Na katika mara hizi 12 ambazo Ruvu Shooting na Simba wamekutana, Simba anaongoza kwa kushinda, ameshinda mara 10, huku Ruvu Shooting yeye akishinda mara moja tu na sare ni mchezo mmoja. Na msimu uliomalizika Ruvu Shooting walicheza michezo miwili na Simba wakaambuliwa kufungwa bao 7 huku wao wakifunga mabao mawili. Kwa maana kwamba mchezo wa kwanza uliochezwa CCM Kirumba Mwanza, waliweza kuonja pumzi ya moto wakifungwa bao 3-1 na Simba Sports Club. Na mchezo uliochezwa katika dimba la Mkapa, marejeano uliochezwa tarehe 8 mwezi wa 5 2022, Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ruvu Shooting mara nyingi ni kibonde kwa wekundu wa Msimbazi. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Pep Guardiola Mnene, Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo. Kama kawaida, kocha Juma Mgunda anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anaupenda sana kuutumia na tunaona unampa matokeo pale anapohitaji matokeo. E bwana, kama kawaida golini atakwenda kuanza Aishi Salum Manula. Manula ni miongoni mwa golikipa ambao anafanya vizuri na amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora bora. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kuaminiwa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kwa upande wa mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior, team captain. Lakini kwa upande wa mbeki wa katikati namba 4 ni Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Aishi Salum Manula mbele ya wana Ruvu Shooting. Lakini kwa upande wa viungo wa juu namba 6 ni Mzamiru Yasin, huku namba 8 ni Sadio Kanouté aka Putini. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kupeleka mashambulizi na kuwapelekea pumzi ya moto Ruvu Shooting. Kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu basi nambari 11 atakwenda kuanza Augustine Okrah, huku namba 7 ni Pape Ousmane Sakho na namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama, ambapo kwa upande mwingine tunaona alikuwa nje ya uwanja kwa kufungiwa michezo mitatu, sasa anarejea katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Na striker namba 9 Atakwenda kuanza Moses Phiri Jenerali, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya Tanzania. E bwana, hiko ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kama unaamini Simba atashinda, kama bado hujalike video hii, embu like video hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.